I am very proud that I have a deputy who understands government, who understands what we are doing in agriculture, who understands what we are doing in infrastructure, who understands what we are doing in education, who understands what we are doing in health, and is supportive to the ministers and to me to make sure that Kenya is going forward. Nchi haiwezi kujengwa na siasa duni. Nchi inaendeshwa na kupangwa na miradi na mipango ya maendeleo. Na siasa haifanywi kila siku. Kuna watu wanataka kutufanyisha siasa mfululizo. Sisi tunawaambia kuna siku ya siasa itafika. Kwa sasa wacha tushughulike na mambo ya maendeleo ya dunia yetu hii. Tushughulike na barabara, tushughulike na stima, tushughulike na hii mambo ya compensation, tushughulike na mambo ya afya. Siku ya kiyama iko, wananchi wataamua. Kwa sasa tuungane sisi wote kutoka MCAs, wabunge wetu, senator, women rep, governor, mimi, deputy wangu, sote ni timu moja ya kushughulika na mambo ya maendeleo ya Kenya, Meru ikiwa katikati. Mtu anauawa na ndovu, familia inangojea miaka 5, 6, 7 walipwe fidia. Ndio mwaka uliopita nikaamrisha wizara yetu, nikawaambia we need to change the modus operandi, we need to tubadilishe, ndio tuhakikishe ya kwamba fidia inalipwa in the shortest time possible. Na ndio sababu hiyo tumepeleka sasa mambo ya fidia katika mrengo wa dijitali. Na hata wale tunawalipa leo, kati ya wale tunawalipa leo ni wale tunawafidia leo ni wale walipata matatizo mwaka uliopita na huo mwaka mwingine. So we are going to be blending. Tutakuwa tunalipa ile ya zamani, lakini vile vile tunataka tuanze kulipa ile current. Na mimi nataka niwaulize wananchi ya kwamba katika mpango huu sasa tuko na officers ambao watafanya kazi pamoja na rangers wetu pamoja na wardens wetu kuhakikisha kwamba report ya mifugo ambayo imepata matatizo na wanyama pori, ripoti ya mambo ya crops ambayo imepata matatizo, ama mwananchi ambaye ameumizwa ama kuuawa na wanyama wa pori, hiyo report inakamilika ndani ya siku 90, 90 days. We must complete the report, alafu tuanze kama serikali kuona kama itawezekana tuweze kulipa within 4 months, we pay compensation. And those are my instructions to the ministry. We must modernize so that we can reduce on human wildlife conflict. Vile mmesikia gavana wetu amesema hapa, matatizo mengi yanatokea kati ya wananchi na wanyama wa pori kwa sababu wananchi hawaoni faida ya huyu mnyama. Na wananchi asipoona faida ya mnyama wa pori, hapo ndio kunatokea matatizo. Na ndio sababu we have to do justice. Kwanza, kukitokea ajali, aidha mwananchi ameuawa ama ameumizwa ama ng'ombe yake imeliwa ama mimea yake imeharibiwa, tuweze kuwalipa kwa muda mfupi, ndio wananchi wasipate hasara kwa sababu ya wanyama wa pori. Jambo la pili ya muhimu ambayo inafaa tufanye ndio tuhakikishe ya kwamba there is harmony between wildlife and citizens, ni kuhakikisha ya kwamba benefit ya mambo ya wanyama inagawanywa kati ya serikali na wananchi. The citizens must see the benefits. Na ndio sababu hiyo tumekubaliana na wizara, and we're now going to bring back kama hii Meru National Park. Mnajua ilipata matatizo makubwa. Kulikuwa na shida kubwa ya mambo ya poaching.
Kulikuwa na shida kubwa mambo ya insecurity because we had very few officers, we have now more officers. Kulikuwa pia na shida ya waegezaji. The good news ni kwamba sasa KWS na wizara yetu wamepatiana leseni leasing ya hoteli tatu sasa katika Meru National Park. Na napenda yale yamesemekana hapa kwamba local investors pia wajumuishwe katika investment katika Meru National Park hapa. Mimi najua ya kwamba kuna watu wenye wanaweza kuendesha mambo ya hoteli hapa. So mjipange, kwa sababu watalii hawawezi kufika hapa National Park if they have nowhere to come and sleep. If they have nowhere to come and kutafuta chakula, kutafuta malazi. Na ndio sababu hiyo already pale Meru Mulika, mkifika pale tumeanza, mwegezaji ameanza kujenga. We have another 3 facilities and we have another 6 facilities in the neighboring Kora National Park, so that we can encourage tourists to come to Meru National Park. Na mimi nataka niwashukuru watu wa hapa sehemu hii kwa kunipatia huyu muungwana anaitwa Professor Kithure Kindiki. Huyu muungwana niwaambie sasa niko na deputy. Huyu anaelewa barabara, anajua stima, anajua mpango ya serikali ya SHA, ni mtu mwadilifu. That is how we are going to change Kenya. Ni mnanielewa? Yes. Ananisaidia kusukuma hii gurudumu. Mumemuona sehemu mbalimbali akisukuma gurudumu ya Kenya. I am very proud that I have a deputy who understands government, who understands what we are doing in agriculture, who understands what we are doing in infrastructure, who understands what we are doing in education, who understands what we are doing in health, and is supportive to the ministers and to me to make sure that Kenya is going forward. Sio mtu ya kisirani, sio mtu ya hasira, sio mtu ya chuki, sio mtu ya ukabila, ni mtu anaelewa deputy president si mtu ya Meru. Deputy president ni wa Republic of Kenya. That is the man I have. Tunaelewana jameni? So tuendelee namna hiyo, na hiyo ndio Kenya itasonga mbele kama risasi. Msikuwe na wasiwasi. Sijui kama tunaelewana jameni. Tuko pamoja? Yes. And that is how we are going to move this country forward. Na msikuwe na wasiwasi. Watu wa chuki na hasira mingi na kisirani na chuki na ukabila, they will never get anywhere in Kenya, because Kenya does not belong to those kind of people. Kenya belongs to the united, prosperous, one nation with a common destiny. Sisi wote ndugu moja. Na nataka niwashukuru hawa wabunge wenu. Tunafanya kazi na wao, ni watu waadilifu, wananisukuma sana saa zingine hata kuliko wheelbarrow kwa mambo ya maendeleo ya hapa Meru, lakini tunashirikiana pamoja na wao ili wanyama wetu wawe salama na tuweze kuhakikisha kwamba tunaisimamia kwa njia ya sawa sawa. Pia tuwe na magari. Kiongozi mmoja wetu hapa, senator, amesema tunataka magari zaidi. Mwaka uliopita tulinunua magari 100 ya KWS ya kuhakikisha kwamba wanyama wetu in different parts, in different national parks wanasimamiwa vizuri, na vile vile tunapunguza ile human wildlife conflict kwa kuhakikisha kwamba officers wetu, wardens na rangers wako pale kuhakikisha kwamba kazi hiyo inaendelea vizuri.